Haujamuona mwizi maeneo haya?
Asante kwa kunisaidia. Hiyo ndo zawadi yako.
Pindi dhambi ikifanyika, haijalishi kuwa ni kubwa au ni ndogo, zote ni dhambi tu.
Unajua katika hii dunia ambaye hawezi kudanganyika ni Mungu, lakini binadamu tunaweza tukamdanganya.
Nieleze huo uongo wako ambao unaweza kutusaidia katika hili jambo.
Nisubiri nakuja.
Karibu.
Macho yako yanaonyesha hisia za wazi kabisa ambazo ninazo, lakini kwa kuwa wewe ni bubu, basi hauna thamani yoyote kwenye huu msitu wa viziwi. Labda nikuhakikishie kitu, niko radhi kutembea kwa mwendo mdogo mdogo, tena zaidi hata ya kinyonga, ili mradi nifike ninapotaka kwenda. Namaanisha hii sura Itarajie kuiona hapa nyumbani kwako mara kwa mara.
Oya, huruma sio malezi unajua. Siwezi kuvaa kilemba cha daku alafu nikalipwa asante.
Kwa hiyo mwanangu, umeshafikia hatua ya kutoniamini, si ndio?
Ukiaminiwa na ukavunja amani kwa wanaokuamini, hiyo ni fimbo ya heshima.
Oh. Sawa. Utakavyo sasa.
Chojoa hapo nipate cha kwangu.
Oh mwanangu, unajua mimi hapa nimeliwa. Alafu maneno unaniletea ujue nitakuwa sio mteja wako, si ndio?
Nipe nguo hizo.
Sawa. Twenzetu nyumbani ukachukue hizo nguo unazotaka wewe.
Ah, mimi nitaogopa. Twenzetu.
Baby.
Vipi mume wangu? Shem, kwema?
Fresh.
Vipi wewe?
Fresh.
Yaani mwanaume aje wala amshughulikii mkewe.
Oh. Sielewi unajua.
Wewe tulia bwana. Sawa. Unajua aliyezoea jua haishangazi kuonekana anayekimbia mvua.
Hata maneno mengi. Maneno weka kando. Mimi hapa nataka changu unajua.
Oya, sikia mwana. Mimi pale nyumbani nimeiba pete ujue ndani. Shaona. Unaona? Sasa tunaenda kuibwenga na iuza. Na kugea cha kwako kila kitu kinaisha.
Baridi.
Twende.
Wasikia bwana. Siwezi kuwa na wewe muda wote kuongozana kama hivi. Cha msingi hapa, chukua pikipiki hii, kauze huo mzigo. Alafu uje hapo uniletee hiyo pesa.
Fresh.
Rudi kwa wakati lakini. Honda ya watu hiyo.
Fresh mwanangu. Pikipiki zenyewe za kimaskini hizi. Kwa hiyo hata funguo haina, si ndio?
Honda hiyo hapo chukua.
Acha maneno mengi bwana, wewe subiri. Mtu unanidai, alafu tena una nani? Unaniacha pikipiki.
Ila rudi kwa wakati lakini.
Hebu tulia bwana.
Sasa urudi lakini. Honda ya watu.
Naona yeye director hana funguo.
Sasa sikia, mimi nimepata wazo moja na nina uhakika kabisa ili wazo lazima litakusaidia
Litanisaidia, litatusaidia. Wewe unadhani mimi nikibana sana sitokutaja wewe?
kweli, lakini naomba umpigie simu mmeo na umwambie kwamba upo kwa mama na mama ana matatizo, kwa hiyo utaenda nyumbani kwako baada ya siku 2.
Ndani ya hizo siku mbili una uhakika hiyo pesa itapatikana?
Ndio.
Basi.
Umeona gramu hizo hapo? Nina uzoefu mkubwa sana kwenye kazi yangu na sijawahi kutoa boko hata siku moja. Nadhani itamfaa sana hii.
Una uhakika blaza?
Of course.
Okay. Kama ataipenda, atakuwa mteja wako mara kwa mara na nitaleta watu wengi sana.
Oh, karibu sana. Unaweza ukaichukua. Hello. Kuna shida gani? Mbona kama haupo sawa? Oho. Basi sawa, nikitoka kazini nitapitia hapo. Pole sana. Sawa. Oh, karibu.
Mzigo hapo. Cheki kitu hicho. Nipe laki tumalizane.
Laki hapana. Labda ungesema 50,000.
50 wapi mwanangu? Chuma kali hiyo mwanangu hiyo. Wewe nipe laki tumalizane mzee.
Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana na sijaanza leo kufanya hizi biashara. Kwa hiyo hata hivi sijui kwanza hii umeipata wapi wewe.
Oya, hii ya wife mwanangu. Tumeyumba tu kiuchumi. Ndio maana nimeamua kuiuza.
Basi shuka, nikupe hiyo hapo 50,000.
Ah, kibampana. Nipe mzigo nikafanye mambo yangu. Nishakuwa sasa.
Hivi Chaupele, unadhani mume wangu akienda kwa mama afu asinikute itakuwaje?
Wewe si ushamzuia? Mimi sioni haja ya kuweka shaka kwa kwamba eti anaweza akaja kwa mama yako. Mimi nachoona hapa, twende tukatafuta sehemu tu relax, tu enjoy. Kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi unadhani yule hana akili? Au siku akaja kujua? Hivi unaweza ukanisaidiaje mimi?
Mimi sioni haja ya wewe kuweka shaka, mpenzi wangu.
Baby.
Vipi? Wenzetu.
Sasa hilo ndo tatizo sasa. Kwa sababu angalau hata angekuwa anapatikana tungejua tunafanyeje. Sasa kama hapatikani, hiyo ndo changamoto. Lakini pia kuna kitu nakihisi kuhusu ule mwizi.
Kwa hiyo mnajuana, si ndio?
Ushaanza na wewe upumbavu wako. Sasa unawaza kitu gani? Yaani mimi nishirikiane na mwizi kukuibia wewe? Nimuibie mpenzi wangu? Sasa sawa najiibia mwenyewe.
Nahitaji kujua zaidi.
Nisikilize. Yule mwizi tulivyomkimbiza kuna nyumba aliingia. Lakini ile nyumba tulikutana na mdada. Majibu alionipa nikiyachanganua sasa hivi kwenye kichwa changu, napata wasiwasi sana na ule dada.
Unaweza kwenda?
Sawa. Twende.
Oh, Hansi, karibu. Nilijua uliniahidi utarudi mara kwa mara, ila nilishindwa kujibu kwa mdomo wangu. Tabasamu langu ndio lilidhihirisha ukarimu kwako.
Labda niweze kuongea mimi, maana yeye ni mwanamke mwenzangu. Huyo mwizi aliyekuwa anakimbizwa ndio aliyonipola pochi na pesa, lakini hivyo vitu havina thamani kama pete. Na ile pete ni ndoa yangu, na ninapoongea hapa ndoa yangu iko matatani. Kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani mpaka nipate ile pete.
Yaani sio kama tunakutuhumu dadangu, lakini unajua tunatafuta namna ya kupata kidogo msaada. Unajua pengine unaweza kuwa msaada kwetu dadangu.
Ukweli nilishausema, labda kama haukuwa huo, nitajaribu kuongopea ili nikuridhishe.
Dadangu, unaweza ukatusaidia ukatuonyesha zile nguo ambazo umetoka kuzianua hivi punde?
Shobo tu niache. Uwe kukuta kukuta tu njia nzima walikokota kokota tu. Ndugu wako, mi ndugu wako mbwa. Alafu wewe uchawa umeanza lini wewe uchawa? Kwa sababu wewe mimi nakujua wewe ni mamba, sio kiboko. Unaona mi ng'ombe papasi wewe.
Ni kweli ujinga una kikomo. Na ndio maana wanasema elimu haina mwisho. Ina maana huoni msaada wangu wote?
Msaada gani? Uulize watu wote ili eneo umewahi kulipa msaada. Msaada gani? Hapo sikia. Huyo naamua kwa nyama baada ya kuchoka msoto wa maharage. Kila siku mke wangu miharage, kila siku miharage. Du! Hivi mwabule yule.
Alafu uache umbea. Kila muona utakuja kumtangazia. Mgaya mwizi wa pete, mgaya mwizi wa pete. Futimia kuruka. Shika hiyo.
Una maana gani?
Tulia. Na akili kama njugu. Kwenda. Eti ndio tajiri wetu hapa. Tajiri gani? Kutwa vindaa. Sijui afuga misuku wewe. Oya!
Una uhakika zimetimia hizo?
Hapana, mume wangu alikuja na akavaa kaukankuvae.
Nisikilize dadangu, usije ukalaumu kiza wakati taa umeizima mwenyewe na ukaamua kwenda. Na kama unaamini maisha ni shule, basi jitahidi usije ukaona wenzio wanafaulu angali wewe upo darasani.
Mume wangu.
Wewe.
Hivi kaka, haya mambo mpaka lini?
Mpaka alisema atakuja kuchukua watu wake afanye hivyo.
Na asipofanya hivyo
Haujui au? Vikinda vya njiwa vitaendelea kuingia katika viota vya kunguru. Alafu acha kurushia wewe. Haujapata bwana wa kudangia nini?
nakosaje? Kwa mfano, maana mimi ni mwanamke na kipele muda wote kinaniwasha mpaka nipate kichwa kinisugue ndo nijisikie raha. Alafu nakuonea huruma sana, afadhali ya mimi kuliko wewe. Utakufa kwa zogo la raia wenye hasira kali.
Pote ya mbali. Alafu nisikilize. Muda utakufundisha hekima. Sio kila kitu bali kujua wakati wa kufanya jambo.
Poa. Kwa hiyo tunafanyeje kuhusu mazingira ya bi mkubwa? Maana jana mimi nimetoka kutuma 40,000.
Angalia kwenye mkoba hapo. Alafu mazingira yote Ishi nayo.
Baby.
Macho yako yanaonyesha hisia za wazi kabisa ambazo ninazo. Lakini kwa kuwa wewe ni bubu, basi hauna thamani yoyote kwenye huu msitu wa viziwi. Labda nikuhakikishie kitu. Niko radhi kutembea kwa mwendo mdogo mdogo, tena zaidi hata ya kinyonga, ili mradi nifike ninapotaka kwenda. Namaanisha hii sura itarajie kuiona hapa nyumbani kwako mara kwa mara. Kamzura kangu kamekupendeza. Shika hapa.
Sasa mbona niangalie?
Hasa kipi nisichokijua? Oya, vipi tena mbona sitaki mwanangu?
Zungu. Hizo siku mbili usije ukaziona nyingi. Mimi ndo naenda kwa mama hivyo. Unajua ndoa yangu mimi bado naipenda.
Wewe lini umeanza tabia ya kutokuniamini? Yaani siku hizi hauniamini au sio? Hatuaminiani, si ndio? Alafu mimi sio muuni unajua kama unavyofikiria wewe.
Sawa. Yule jamaa usije ukamwona mjinga. Bado tu hajajua. Lakini endapo akijua, Atakiwasha.
Kwa hiyo unanitisha.
Sio kama nakutisha Zungu. Yule jamaa mimi namjua ni chizi. Yaani akija kujua hili swala hili kitanuka mimi kule. Na mimi mambo akinibana sana mimi nakutaja.
Nisikilize. Nikikwambia kitu unajua namaanisha. Nikikwambia siku mbili ujue siku mbili kweli niko serious. Yaani mimi siwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu. Na hata siku moja siko tayari kwenda jela eti kwa sababu ya mke wa mtu. Na hata ikatokea kwenye masikio yako kasikia Zungu kaenda jela, basi ujue ni masuala ya kutafuta hela. Sio masuala ya wanawake. Si unanielewa? Kwa hiyo nimekwambia siku mbili, sikilizia, sikilizia namaanisha. Usinipotezee muda, tuondoke.
Haya shida, lakini mimi ndio nishakwambia.
Twende bwana. Kata uwanja.
Jirani huyo. Jirani yake jirani yangu tumezoeana. Napika samaki yeye jirani anapika nyama. Ulo wangu na cha samaki nenda kula nyama. Jirani huyo, kula chuma.
Hebu acha porojo zako, sema kilichokuleta.
Niamini, ninachoongea ni ukweli mtupu. Hamna dodoso zozote. Mume wako anagawa hela. Sio katolea wapi? Yaani hana shida. Mimi mwenyewe sijamuomba. Amenipa elfu hizo 5,000. Yaani migodi naona imetema. Mume wako ana roho nzuri aisee.
Wasema kweli au wanitania? Au umefuata kula?
Mimi nimekuja kutoa kama ushauri tu kula chuma, eh? Si unajua? Mimi sitakagi mambo mengi, sipendagi mtu nione mtu anaharibikiwa na mimi nipo. Nikiona kitu kibaya nafikisha, ijapokuwa sisi tunaongea ukweli tunaonekanaga wambea wanoko, lakini hamna. Sisi wambea tunaongea ukweli. Kama inawezekana, fanya mkakati wowote ule, uende kule. Unajua hela zitaisha. Anaishiwa kalewa sana sana, nipo chakali haelewi, kila anayekuja huyo anampa. Kila anayekuja anampa. Mimi ndo hicho, sina cha kuongea zaidi ya hicho. Ni kama ushauri lakini.
Hivi mwanaume mimi anatafuta nini? Subiri.
Karibu kwa huduma. Ndio mpango ulivyo. Ukitaka show time katafute mwanafunzi. Ili busta ni la kukesha. Mezani 50,000. Leo zamu yako. Sasa wewe atibue uone kama hujakoga machafu.
Wewe.
Hayo sasa yalikuwa. Kuna kitoto nikutana nacho hapo juzi hapo juu hapo. Sasa kwa nini mkiomba namba kama tunapiga chenga kinapiga chenga sasa leo kijana.
Hapo brother unamaanisha nini hapo?
Si Mungu wangu anaumwa. Kwa mke wangu hizi siku mbili tatu atakuwa kwa mama yake kule.
Kwa hiyo hapo sasa kimeumana hapo, si ndio?
Yaani hapo kimeumana mwanangu, yaani kimeumana.
Ukisikia kuumana hapo kimeumana.
Yaani kampu.
Kumbuka wiki ijayo bi mkubwa anaingia katika chumba cha upasuaji ujue.
Sasa wewe
Jikute mama huruma, Miss Love Bite. Alafu jambo lifeli. Oe, macho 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 macho.
Umbea tu. Na ina imani tukimaliza kumtibia mama yanafuata mazishi yako.
Eli ya mimi watakinda wataponda, kufa kupotea makaburi matuta, kuliko wewe utatuaibisha ukiwa kitandani hapa.
Wewe, si viatu vyangu hivyo?
Wewe mwenzako kipofu kaambiwa uko ataona na mtu ambaye anamdai. Sasa sijui ataona nini. Acha mdomo mdomo. Na moja
Angalia.
Liangalie. Linaiba kila siku, linashindwa hata viatu vya kuvaa. Na ndio maana kila siku linalala sebuleni, linashindwa hata kupanga.
Kila siku tena inarudia.
Shida nini baba? Huu uwanja ni wako. Leo nipo kwa ajili yako. Nakuja.
Baby. Wewe, mjinga. Wewe. Bibi wewe. Ah. Hebu amka. Vipi?
Unashangaa nini bwana? Hem, twende bwana.
Kajicho, hebu njoo. Kumbuka mimi niko hospitali na hatakiwi kuja hapa. Pokea hii simu, ongea naye.
Halo bwana shemeji. Ah, yani hapa nimepagawa kishenzi yani. Ila wewe haina haja ya kuja. Kama kuna changamoto zitatokea mbili tatu hapa tutakujulisha. Ila kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Nani dada Mima? Damima katoka hapa kaenda duka la madawa kununua dawa. Hivyo akirudi tu nitamwambia. Ila akirudi tu nitamwambia.
Kajicho. Kumbe kuna muda mlembe ugeuka kuwa disco. Hebu kaning'ole ng'ole miogo pale.
Yaani sema ni kwa sababu mamangu ninayekupenda. Lakini mawe isingekuwa ni mamangu umenkera.
Hakika wewe ni mrembo sana, una rangi nzuri, macho mazuri, hakika unavutia kwa kila mwanaume anayekuwa mbele yako. I love you so much.
Unadhani nani amekuja kupendana hapa? Wewe twende kwenye sababu iliyokufanya uniite mimi hapa.
Kisura, mwanamke mzuri anatakiwa kuwa na busara na hekima kwa kila mtu. Sawa, upo mpaka moni au ndo mapepe?
Utajua wewe kama kimoko chari, kwanza usinipotezee muda. Nipe changu kabisa, nikimaliza nipangauke zangu. Na kama tunalala, dau iongezeke. Sijaja kuchekesha hapa, nipo kikazi zaidi.
Dau? Dau gani tena? Si tushaongea wewe.
Porojo za nini? Hapa ni mwendo wa vyeupe tu. Niambie pesa ipo au haipo?
Okay, mimi nadhani tusichelewe sana. Tunaweza tukaondoka.
Yaani hapa leo uingii ndani mpaka unieleze pesa umepeleka wapi. Haiwezekani unapata pesa alafu unazitumia ovyo ovyo tu, unagawa kwa barabarani. Na wakati unajua kabisa humu ndani sisi tunashinda njaa. Mke wako mimi sijui kuvaa. Yaani sijui hata kuvaa kizuri. Yaani mwanaume si mwanaume aina gani? Yaani mpaka unanichosha.
Kavae kwa babako. Kale kwa babako. Una baba? Wewe una baba? Umekuja nyumbani kwangu kwa jambo moja. Ni shenyeto.
Tena usinijibu jibu. Pete yangu ndani siioni. Nadhani umeiba ndio umeenda kugawa hizo pesa, umeenda kuiuza huko.
Kwenda. Wewe nipeleke wapi? Mbona kunyesa nyesa? Kwa hiyo mimi sile bata. Nisitumie hela yangu nilipata katika mihangaiko, nisitumie zile bata.
Tena wewe ntibua wewe hujui tu. Yaani unanikera wewe.
Jesa, we. Babu yangu aliniambia wanawake wa kuoa, wewe Mnyamwezi, wewe Mnyamwezi, wanawake wa kuoa wasiwe wasambaa, kwa sababu wao ni watani zako. Waweza kupiga kisu hapo ukasema utani huo, utani huo. Yoho. Mke wangu kwa chuma, mke wangu kwa chuma, nibusu.
Sasa kwa taarifa yako leo utalala hapo hapo. Hakuna kuingia ndani. Yaani leo hakuna kuingia ndani mpaka unigeie hela.
Nibusu.
Yaani nakwambiaje? Leo huingii ndani mpaka unipe hela.
Kwenda mbwa. Shagaya mimi. Sura mbaya. Nenda. Mimi na shida basi. Ita hapa na usiondoke. Ita hapa hapa. Usiondoke. Ita hapa hapa. Oh, mpiga ngoma kubwa kasusa atakagoma. Atakagoma. Goma.
Oe mdangaji, sitaki kuamini kwamba umekuwa king'ang'a kiasi hicho. Yaani mpaka jua linachomoka. Vipi waliona maajabu nini?
We koma we. Alafu ukiheshimiwa na wewe jitambue. Usitake tugombane saizi asubuhi asubuhi.
Wewe unajua kilichonikuta huku mpaka narudi muda huu? Au mpaka siku kiletewa kigomba hapa nyumbani ndio utajua umuhimu wangu?
Kwani msiba wako utatumia gharama nyingi? 100,000 tu. Yaani kama kafa mtoto. Ah, nenda ndani usije ukatumalizia hasira hapa. Sijui leo umepwaa. Tayari ukashatimba watu wameatimbenya. Wewe. Haya watoto 32 Mungu asemwi. Huyu.
Kijicho, hakuna kitu ambacho sipendi mtoto asioelewa. Ona sasa dada yako kashalichuma janga huko, kwa sasa anatafuta mtu wa kula naye.
Tayari kashachokwa. Sasa mbona shemeji tunamuongopea? Na dada yupo wapi? Mbona hafiki? Kama hali sio nzuri hivi.
Yaani nimechoka akili mpaka mwili, yaani nimevurugwa kabisa, sielewi. Ah, huyu mtoto mbona ananipa mtihani tena, mtihani nisioweza kuufaulu. Sijui kakwama wapi, maana mume wake akija sitakuwa aibu hii. Naaibika kabisa mtu mzima mimi. Ah, nitaweka wapi sura yangu kwa yule baba? Nimevurugwa kabisa, nimechanganyikiwa.
Nini? Mke wako hana hiyo tabia hata kidogo, isipokuwa wewe ndo una matatizo. Tafsiri yake ni kwamba usipokuwa makini unaweza ukajikuta unampoteza mke.
Afu wewe naye vipi rafiki yangu? Yaani ana matatizo wakati mimi kanilaza nje rafiki yangu? Au na wewe ndo wale wale? Maana unapoanza kumtetea na kushangaa unajua.
Sikia, maamuzi bora ni maamuzi ambayo ukiyafanya huwezi kujutia. Kwa sasa nakushauri, kama usipozingatia ushauri wangu, baadaye utakuja kujuta na usije ukanilaumu.
Yaani mimi niache kunywa chikandanga, chalido, chinduli, eh? Gongo, bia, tena siku nikijipata bia kwa ajili ya mke. Mapenzi yananizingua. Mapenzi ni mieyusho, nikinywa pombe na sahau. Wewe ushauri wako mimi siuelewi wala nini mwanangu. Labda wewe uniambie tu. Sijui unamtaka mke wangu, unatafuta sababu zingine umchukue. Unamtaka eh? Unamtaka nikwachie? Mimi mtu wa Tanga. Barabara ya 4. Sasa nimrudishe na wewe kamfuate. Msione nimemleta hapa mkafanya mseleleko tena, mnataka mjipigie tena kama mpira wa kona. Oya, babu yangu kafa kaniachia majini 4. Sijaua hata nzi. Sasa wewe nichokoze, nijaribie kwako.
Sasa unafanya nini huko binti yangu? Si urudi tu au ushakuwa muhuni, unaishi maisha ya geto? Hebu rudi tuyapange, maana mume wako akirudi nitakosa majibu. Umeng'ang'ania tu, umeng'ang'ania tu huko, utanitia aibu mtoto wangu. Fanya haraka, unaniuzi kweli. Hebu fanya haraka, yani leo nataka urudi. Ah, utanitia pressure we mtoto. Kajicho,
Weka jicho.
Mke wangu. Mke wangu. Basi hiyo hapo miogo hiyo. Hiyo miogo hiyo ukiimenya ukiichemsha hiyo vizuri hiyo. Ukaweka vipilipili kwa mbali na vikachumbari kachumbari hivi. Basi hadi la.
Unapenda eh? Yaani nakwambiaje? Leo hapa huli, huogi wala uvai. Uende huko ulipogawa pesa ndio uende ukale. Au uondoke hapo utoe miguu yako. Uende huko ukalete pete, ukalete na pesa ndio utakula hapa.
Kitu wao wanafiki, na kuna watu jue mke wangu watakuja kutugombanisha. Watafanya ndoa yetu iharibike kwa sababu ya unafiki wao. Haya, mimi hela nimpata wapi? Mimi hela ya kugawa nitoe wapi? Hivi mimi nipate hela ya kugawa kweli mke wangu mpaka leo hapo wewe hapo hapo leo hapo wewe hapo hiyo hapo milala nje ndo tunakula ndo chai ndo tunakula na milala nje. Kweli hiyo haki?
Alafu wewe hapa hakuna chai, hakuna miogo. Yaani upate hata kipande kimoja. Naomba uondoke ukalete pete yangu. Yaani hapa tola miogo kila siku kama nguruwe. Lakini wewe hata ujali. Hizo hela ungeleta hapa tungepika chai, ungenunua sukari. Ungenunua japo maandazi, nimechoka na miogo. Kwani wewe mwanaume gani ambaye hujitambui?
Wangu. Unajua mlevi akiwa amekunywa pombe asubuhi anatakiwa azimue apate nyingine. Una 1000 hapo.
Tena umegaa pesa huko kwa wanawake zako, lakini mimi mke wako kunipa pesa tu washindwa. 5,000 tu hapa ungerudi na ungenunua huko sukari, lakini mapesa huko umeaga. Hivi mwanaume anatafuta nini mimi? Wanatafuta ubaya eh?
Ah, Kisula. Kisula, unajua kale kanyimbo kale. Upo sawa na ote malaika na mabawa yao. Kale kanyimbo unajua uliimbiwa wewe. Ah! Mama mtu kale kanyimbo uliimbiwa wewe. Ehe, mawe. Ile cheni nilokununulia iko wapi? Yaani umevaa makamba kamba yatakuua. Wewe mtoto mzuri inatakiwa uvae upendeze. Kacheni kale kakionekana pale. Unaonekana mtoto fulani hivi, wakishua tutoke twende hata pub kule. Sasa mbona hivyo jamani mama mtu umepeleka wapi?
Kwa nini alikwambia ana shida na cheni nani? Yaani mtu bado uniletee hela, mama yangu kabisa unajua anaumwa na yupo hospitali kalazwa tabani. Unaniletea cheni, cheni inanisaidia nini mimi? Niletee hela nikamuuguze mamangu. Cheni kwa hiyo utaenda kumuuguza mama?
Ah, jamani mama mtu. Hebu angalia, watu wametoka huko na wake zao wamependeza, mabebe zao. Mtu ana cheni ya dhahabu. Umeona nikasema ngoja nijichange nijipige pige, unajua nimehangaika sana mpaka kupata. Kipato changu sio kijua changama. Ili mradi mama mtu tunapotoka watu waseme kweli tumetoka, tumependeza. Sasa cheni umeongezea pesa umeenda kununua hiyo pete, si ndivyo?
Hii pete ni ya rafiki yangu. Nimeitoa huko, kanipa niende nikamuuzie. Kwa hiyo usitafute sababu hapo.
Ah, jamani mama mtu na wewe, mbona unakuwa mgumu kuelewa? Inatakiwa tutoke kule kuna marafiki zangu.
He? Wewe. Ina maana unaona cheni ni ya muhimu kuliko mamangu? Hivi kweli kuna mapenzi hapo? Ni mwanaume gani ambaye hajali shida zangu?
Kwa hiyo umeuza kwa ajili ya mama.
Kwa hujui au unajitoa ufahamu? Ina maana hujui kama mamangu mimi anaumwa? Yupo hospitali amelazwa. Kwa hiyo ina maana hujui kama mama anaumwa au unajitoa ufahamu?
Ah, shemeji, kula chuma.
Karibu shemeji yangu.
Mambo ya miogo. Unajua shemeji, miogo si ndio imetukuza hapa kijijini. Yaani bila miogo. Ndio maana nakupendaga. Ninazunguka vote, lakini kwa shemeji lake lazima nifike hapa.
Niambie.
Ila shemeji, ujue mimi inaniuma. Inanipenya ndani kwa ndani. Haiwezekani wewe unakula miogo hivi kweli. Alafu mtu anaenda anakula la kule, anakula bata. Hii inauma sana shemeji. Yaani nahisi umeamini. Password zangu mimi sio za uongo. Nikuletea kitu. Kweli. Unaamini?
Melikuta huko limelewa.
Shemeji, kinachoniuma mimi zaidi. Amekaa na wanawake watatu. Mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Wanakula la, wanakula bata, alafu wanakula miogo. Mwisho wa siku utakonda, utarudi kwenu, mwisho wa siku utasema huyu labda ana malazi ama amefanyeje. Kumbe mtoto wao amemtoa chibonge kabisa yani. Analizisha rutuba zote amezipata. Lakini unakuja kukonda kwa mtu kama huyu. Angalia utaratibu mwingine shemeji yangu. Anasoma maisha ujue. Mimi nakuhurumia wewe.
Mimi nimemkuta kalala, yani hajitambui kabisa. Nikaamua nimchukue nimlete hapa nyumbani.
Kingine shemeji. Ah, mume wako ni malaya.
Malaya?
Kuna chanamke hivi chembamba tembea nacho. Unajua mimi kana kihisi sijui nikiasirika. Kama vile nakihisi hivi. Yaani tunaishi kwa Mungu.
Oh, mwana.
Kiamini kabisa yani.
Yaani atoa hela huko, mimi nala miogo tu hapa kila siku jamani kweli?
Jiongeze. Kuna kale kamsemo nyumbani hujaua, hujaua.
Oh, mama wapi?
Odi. Odi. Odi.